Lakini usiseme pombe ni dhambi. Neno dhambi, lakini usiseme pombe ni dhambi. Lakini usiseme pombe ni dhambi. Neno dhambi maana yake ni uasi. Na hiyo ndio ikanifundisha mimi pia, usiitishe harusi alafu ukaleta masharti kwamba mimi nataka tunywe soda tu.
Yaani Ukristo unatuambia nini kwa sisi ambao sisi kiukweli tunakunywa pombe?
Ukristo kwenye pombe, Ukristo kwenye pombe uko wazi sana.
Watu wa kuonja.
Ukristo kwenye pombe uko wazi. Katika Biblia kwanza kunywa pombe ni makosa.
Naam.
Kunywa pombe ni makosa.
Tuko kwenye matatizo tayari.
Na ni mlango wa shetani, lakini sio dhambi.
Ni kosa lakini sio dhambi.
Okay. Sasa tutulie.
Naomba utulie.
Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo. Ni mwinjilisti mchungaji Steven Majaliwa kutokea Tanzania. Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, WhatsApp kwa jina la Steven Majaliwa. Mungu akubariki popote pale ulipo. Natamani nikuletee habari hii ambayo inaendelea katika nchi yetu ya Tanzania na duniani kote. Nafikiri kuna clip ambayo jana niliweka habari ya inazungumzia habari ya Mwamposa kuwaruhusu wanawake kuwafungulia bia wamezao, kwamba mfungulie tu bia anapokuja pale nyumbani na bia fungulie aweze kunywa hata kidogo. Nisikilize. Unajua Biblia inasema jihadharini sana, Mathayo 7:15 anasema jihadharini na manabii hawa wanawajia kwa nje ni kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali sana. Haya ni maandalizi, ipo siku watawapeleka kuambia kwamba kunywa ni kidogo, msilewe. Sasa nataka niwaambie kuna wengine tena wametokea na wengine waliwahi kusema maneno kama haya, ambao ni miongoni mwa manabii wa kuzimu kama huyu. Nafikiri nimeelezea shuhuda nyingi sana anavyotumika kuzimu, mipango yake ya kuzimu, mikakati ya kuwaingiza watu kuzimu. Na huu ni mpango, kwa sababu Biblia inasema msiguse. Sasa Biblia inaposema usiguse, alafu wewe unasema gusa, wafungulie bia, huu ni ushetani. Narudia tena, huu ni ushetani, kwa sababu hawa ni waabudu shetani na wanatumika kuzimu kuwaunganisha watu kuzimu. Hawa wanawapeleka taratibu. Ipo siku watakwambia kunywa kidogo, mtie nguvu mume wako. Tayari unakuwa tayari umeingia kwenye kusudi. Sasa angalia na wengine, angalia na wengine hapo nyuma, alafu wengine hapo mbele, wale wanapoendelea wanasapoti hii kauli kwamba pombe sio dhambi, pombe sio dhambi, kwa hiyo watu wanywe tu. Sikiliza, kuna IPM pale alisema kwamba hata kwenye sherehe watu wanaweza wakanywa pombe. Nakwambia huu ni ushetani. Wanawapeleka watu kuzimu bila kujua, wana wa Mungu. Unaunganishwa kuzimu bila kujua, kwa sababu hawa watu wameshauza nafsi zao, wameshajisacrifice kuzimu, ima kufa au kupona, wamesha buy time. Kwa hiyo wanajua kwamba hapa tumewekwa kwa ajili ya mpango mkakati wa kudumkiza watu kuzimu, na maelfu ya watu tunawapeleka kuzimu. Sasa muangalie, angalia IPM, lakini pia muangalie Anthony Lusekelo anasema pombe si shida, si shida, hata kwenye sherehe watu wanywe pombe. IPM pia akasapoti kwamba hata kwenye sherehe watu wanywe pombe. Haya, kama padri pia huyo hapo, hebu endelea kuangalia, hebu angalia hapo hicho kinachoelekea. Mwana wa Mungu, ninakuasa, Yesu yu karibu, Yesu yu karibu. Mwamini Yesu Kristo, achana na watu hawa. Watafuteni watumishi wa Mungu wa kweli, wanaosimamia neno la Mungu la kweli. Wakuchukie, lakini fuata kweli, usiangalie wingi wa watu. Mimi wamesema eti we mchungaji kuzimu, wamesema mmoja analipuka mapepo, anasema ukikubali kuwa na maagano utakuwa kama Mwamposa, utafanya miujiza, utakuwa na kanisa kubwa, maelfu ya watu, lakini bila hivyo utabaki na washirika wanane. Nikasema bora nibaki na washirika mmoja, lakini twende mbinguni, hata nikibaki peke yangu, ili mradi nikaurithi ufalme wa Mungu. Okoka leo, wokovu ni sasa. Acha hiyo maji, acha hiyo mafuta ya kuzimu mnaonyesha kuzimu, mafuta ya kichawi, mafuta ya kipepo, mnaunganishwa kuzimu. Okoka, mwamini Mungu na mfuate Kristo. Nimeombea watu wengi sana, sio kwa mafuta wala maji wala chumvi, watu wanafunguliwa, watu wanapona. Hata leo na kuombea leo, Mungu akakuponya kuanzia sasa. Umeunganishwa na kuzimu, nitafute YouTube, Instagram, TikTok, nikakuombea sala ya toba. Watu wengi nimeombea sala ya toba na watu walikuwa wameshakufa, nguvu ya Roho Mtakatifu imekwisha ndani yao, lakini wameweza kufunguliwa.
God bless you. Mungu akubariki sana. Amen. Hebu watazama.
Ni watu wa vitimoto.
Sasa labda tuanze kwa kimoja kimoja. Ukristo na pombe. Yaani Ukristo unatuambia nini kwa sisi ambao sisi kiukweli tunakunywa pombe?
Watu wa kuonja.
Ukristo kwenye pombe. Ukristo kwenye pombe uko wazi sana. Ukristo kwenye pombe uko wazi. Katika Biblia kwanza kunywa pombe ni makosa.
Naam.
Kunywa pombe ni makosa.
Tuko kwenye matatizo tayari.
Na ni mlango wa shetani, lakini sio dhambi.
Ni kosa lakini sio dhambi.
Okay. Sasa tutulie.
Naomba utulie Adela, kuna muda unapigwa kofi afu unafariji.
Tutulie tusikilize.
Kunywa pombe ni makosa lakini sio dhambi. Ndio maana hata Biblia Mungu alisema wale viongozi wa dini wakifanya kazi ya ukuhani, Torati 14, waende wanywe mvinyo kidogo waburudishe nafsi zao.
ndio
Lakini wanywe pombe baada ya kazi. Wasiende kunywa pombe wakiwa kule waende kuongoza ibada.
Na sio tunakunywa baada ya kazi.
Ndio maana kuna makanisa ya Kikristo leo Pombe si tatizo.
Toka hapa Wasafi.
Kwa hiyo sasa kuna vitu viwili. Kuna moja amesema sio dhambi.
Sio dhambi. Lakini kama hujaendelea Oscar.
Lakini ni makosa. Ngoja.
Kwenye Biblia Pombe inaitwa ni mvinyo.
Ni mlango wa shetani. Mvinyo ina alcohol.
Neno pombe unajua wewe ni gumu. Unajua Oscar unaongea vitu vigumu. Sisi tukitoka hapa tunakunywaga ni mvinyo Inaitwa mvinyo.
Sasa kuna moja ni makosa na kuna ya pili sio dhambi.
Thank God.
So usiniletee bia nyumbani hapa.
So do not bring beer at home.
Usiwe kiroho kuliko Roho Mtakatifu.
Do not be more spiritual.
Utaharibu ndoa yako.
You'll destroy your marriage.
Mwambie mume wangu mpenzi, nikufungulie ipi?
What should I open for you?
Pastor au acha ukiroho usio na maarifa. Ni kwa sababu umefundishwa vibaya.
You've been taught wrongly.
Kwa Mkristo, naomba tujibu hili swali. Ni halali kwa Mkristo, Mkristo aliyebatizwa kabisa, anayempenda Mungu, kutumia pombe au divai? Jibu fupi. Pombe sio dhambi. Pombe sio dhambi. Kunywa pombe ni vizuri kwa afya yako. Kunywa pombe ni vizuri kwa afya yako. Ni halali kwa Mkristo. Jibu fupi. Pombe sio dhambi. Pombe sio dhambi. Kunywa pombe ni vizuri kwa afya yako. Kunywa pombe ni vizuri kwa afya yako.